Mtazamaji hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, ni kuunganishe na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi tutatazamia kuhusiana na mchezo uliomalizika hivi punde wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ama Ruvu Shooting dhidi ya Simba, ambako Ruvu Shooting walikuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa maana uwanja waliochagua kuwa wa nyumbani CCM Kirumba Mwanza. Simba walisafiri mpaka mkoani Mwanza kwenda kuwafuata Ruvu Shooting, ambako walikwenda kulipa kisasi cha kilichotokea kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya Simba kuweza kufungwa katika mkondo wa kwanza goli 1-0, na mwisho wa siku pia Simba wakaenda kwenye mchezo huu ikiwa ni ungo ya pili katika mzunguko wa pili, Simba wakiwa ni kiporo hichi mara baada ya kuacha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hivyo kukutana na Ruvu Shooting katika hatua hii na kuwachabanga goli 3-0, kikiwa ni kisasi ambacho unaweza kusema ni kikubwa zaidi kukilipa kutokana na kile ambacho kilifanyika kunako uwanja wa Uhuru, na ni timu pekee ikiunganika na Tanzania Prison ambayo imefanikiwa kuwafunga Simba katika msimu huu wa 2020 2021. Mambo 10 ambayo nimeyaona kwenye mchezo huo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Yako maswala 10 ambayo nimeweza kuyashuhudia kiufundi nikitazama alama tatu ambazo Simba amezichukua pamoja na magoli matatu yaliyofungwa na John Raphael Bocco mawili, lakini pia penalti ikipatikana, kadi nyekundu ikitoka, kadi nyekundu mbili zikitoka, lakini pia goli lingine likifungwa na Chris Mugalu Mushimba, huku John Raphael Bocco pia akifikisha mabao 13. Jambo la kwanza, Ruvu Shooting walikwenda Mwanza kufuata FEDHA, Simba walikwenda Mwanza kufuata alama tatu. Kila timu imepata ilichotaka CCM Kirumba, na kwa hakika mashabiki walijaa wa kutosha, na hivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kupata walichokifuata, lakini pia Ruvu Shooting naamini wamepata kile ambacho hakika walikuwa wamekidhamiria kuweza kukipata. Haya ni mambo 10, la kwanza nimeanza nalo hilo. Jambo la pili, Didier Gomes da Rosa Mfaransa huyu alikwenda na 4-4-2, Diamond, Miquissone, Dilunga wakifanya kazi nzuri kulia na kushoto katikati mwa kiwanja kuongeza pressing kwa mastraika wawili wa juu. Dakika 45 waliweka Ruvu Shooting kwenye mtego wa HighLine Defensive Plan, hii ikiwa ni kama moja kati ya mbinu kubwa zaidi ambayo aliingia nayo kwenye dakika 90 za dakika 45 za kwanza, lakini dakika 45 za pili akabadilisha mfumo. Mkwasa alikuja na 4-3-3 wakishambulia, wakaswitch kwenye 4-5-1 bila mpira, lakini katika transition zote mbili hakukuwa na nidhamu ya maeneo, timu haikuwa fit, wakawa wanachelewa sana kufika kwenye maeneo. Nini kilifuata? Jambo la nne, presha ikapanda juu, utulivu ukapotea, wakaanza kucheza rafu za hovyo. Nafikiri Ruvu Shooting kukaa siku 17 bila mchezo wowote hata wakia rafiki kiliwaathiri sana kwenye utimamu wa mwili kushindana na intensive ya Simba ambayo inaonekana ilikuwa juu sana kulingana na kile ambacho timu iliweza kuwaofa. Hapo Chama hayupo wala Onyango hayupo. Jambo la tano, Juma Nyosso never change, ni yule yule, kilichoongezeka kwake ni nidhamu mbovu na sio kiwango. Ni ajabu sana mchezaji wa aina yake kuwa nahodha wa kikosi katika dunia ya sasa ya mpira. Ukitazama aina ya uhuni ambao amekuwa akiucheza kwa siku za hivi karibuni kuendana na mpira wa kisasa ambao kwa kiasi kikubwa pia unatazamiwa kuwa miongoni mwa mipira ambao kwa kiasi kikubwa unatazamiwa kwenda kwenye michuano ya kimataifa, haiwezekani kuendelea kushuhudia mambo kama haya ambayo yanafanyika. Juma Nyosso ameendelea kuwa yule yule, na naweza nikasema labda kilichoongezeka ni ukorofi ama nidhamu mbovu kwa kiasi kikubwa kwa miaka nenda rudi. Watu wanaweza kuzungumzia Juma Nyosso akaendelea kuambia ni yule yule wala hajawahi kubadilika. Jambo la sita, Tadeo Lwanga, huyu ni injini ya timu katika eneo la katikati mwa kiwanja, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ameendelea kuimarika zaidi. Yuko na hatua nzuri kwenye kusoma njia za mpira wa wapinzani, aliwalinda vyema mabeki wa pembeni na kublock vision ya viungo wa Ruvu Shooting na kupitisha mipira kwenye nafasi. Fantastic performance kwa siku hii ya leo kwenye kiwanja cha CCM Kirumba, kiwanja kigumu, lakini naye pia akaonyesha ugumu wake kutoka pale Uganda. Jambo la saba, John Raphael Bocco, fantastic campaign, what a player. Uzoefu wake kwenye kunusa hatari kwenye box la mpinzani ndio uliwafanya dabi akagombana na kipa wake, kosa moja, mpira kambani. What a player! Hii ni moja kati ya nyakati nzuri zaidi kumshuhudia Bocco. Wakati mwingine huwa nafanya maombi labda aendelee kuwa kwenye kiwango chake kile kile, lakini ndio hivyo, umri unamtupa mkono. Kingine, majeraha yameendelea pia kumwandama kwa siku za hivi karibuni, na ndivyo ambavyo anarejea na kuweza kuwa na magoli 13 hivi sasa, miongoni mwa wachezaji ambao ni wa Kitanzania wa kujivunia zaidi kwa nyakati hizi hapa nyumbani. Lakini jambo la nane, bao la Mugalu ni udhibitisho mwingine kuwa Simba ni timu hatari inaposhambulia na sio inapomiliki mpira. Kivipi? Wana wachezaji wenye kasi, ubora wa kutumia 1v1 situation kutoka kutoa hukumu. Ukiangalia namna ambavyo mpira ulikuwa pressed na Bernard Morrison BM3 mzee wa kukera, na namna ambavyo uliwekwa kimiani, ni bonge moja la bao, bonge moja la move, lakini namna ya finishing yake pia ilikuwa ni kali na nzuri zaidi. Jambo la tisa, Ben Morrison BM3. Simba akihitaji kupandisha tempo ya mechi hutumia miguu yake, ana kasi, maarifa na uwezo wa kucheza na akili ya mpinzani. Ndicho ambacho kocha Didier Gomes alikiona na kumwingiza katika dakika ambazo alifanikiwa kucheza na kufanya yale aliyofanya. Ukiangalia penalti ambayo imefungwa, unaweza ukakubaliana nami kwamba ilikuwa ni penalti dhahiri kutokana na kile ambacho goalkeeper alikwenda kukifanya kwake kwenye mwili wa Bernard Morrison. Jambo la 10, well done Shabalala Zimbo Junior, Shomari Kapombe pia well done Kennedy Juma. Kadiri muda unavyozidi kwenda anazidi kujiamini kwenye maamuzi yake. Kazi nzuri William Patrick, kazi nzuri pia imeweza kufanyika na naweza nikasema ni kazi kubwa pande zote mbili, ukitazama kiwango kikubwa ambacho timu imeweza kuonesha, kwa maana pande zote mbili, upande wa Ruvu Shooting, lakini upande wa Simba ambao wameibuka na alama tatu, mabao matatu. Leo ni Juni 3, mabao matatu. Julai 3, je, yatakuwa mabao mangapi? Ni siku ambayo Simba watacheza dhidi ya Young Africans kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, dimba ambalo linasubiri kwa hamu kubwa dabi hiyo ambayo imeahirishwa kwa mara kadhaa, watu wakisubiri kuweza kuona kwa hamu kubwa ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea katika pambano hilo ambalo wengi wameshaanza kulipa jicho, huku pia likiingiwa na unaweza ukasema likiingiwa na jinamizi kwa maana ya namna na jinsi ambavyo limekuwa likikwepwa kwepwa na pande zote hizi mbili. Nimesikia kauli pia ya msemaji afisa habari Hassan Bumbuli kwa maana ya Young Africans akitoa kauli ambazo zinaashiria ni kama kuna chokochoko, licha ya kwamba nimepokea taarifa nyingine ya uongozi nayo pia inaeleza kwamba inawezekana wala hakuna tatizo lolote na dabi hiyo iko pale pale, na tunaisubiri kwa hamu kubwa mashabiki pamoja na watu wa soka, kwa maana ya kitu gani kinaweza kwenda kuchukua nafasi katika mchezo. Simba anafikisha alama 67 kibindoni kunako msimamo wa VPL akiwacha Young Africans katika nafasi ya pili. Hii ikiwa ni tofauti ya alama 6 dhidi ya Young Africans ambaye anashika nafasi ya pili, lakini Simba akiwa na michezo miwili mkononi kwa maana ya viporo ambayo kama atafanikiwa kuishinda maana yake atatangaza ubingwa kabla ya kumaliza ligi kuu Tanzania bara ama kabla ya kukutana na Young Africans. Hayo matokeo: Ruvu Shooting 0 Simba 3, John Raphael Bocco akiweka kambani mawili akifikisha magoli 13, Chris Mugalu Mushimba akiweka goli moja kambani. Wanadai mechi rudiwe alafu tukubaliane hapa tarehe 3 timu itafika uwanjani kweli, maana sio kwa pira hili la mnyama Simba, Simba Sports Club. Naweza kusema kwa sasa Morrison anaenjoy sana top form katika maisha yake ya soka, comfortability ya kikosi cha Simba, mafanikio ya Simba, sapoti kubwa kwa mashabiki wa klabu hiyo. Yuko kwenye kiwango chake licha ya kuwa kwenye rotation ya kikosi. Usipofurahi maisha yako Tanzania ndio basi tena, labda usubiri peponi. Huyu ndio BM3 Bernard Morrison, mzee wa kukera, akionyesha shughuli yake katika dakika 90 ambazo zimefanikiwa kuweza kufanyika. Nawaelewa sana wale wanaodai kuwa Bernard Morrison ni mali yao. Nawaza Morrison kwa work rate yake hii changanya na talent yake, angekuwa Yanga mpaka sasa angewasaidia sana, huku Kisinda pale Sogney, lakini kule Morrison acheni waende kasi tu, maana sio kwa mbunge hili ambalo amefanikiwa kuweza kuliona. Hebu muulizeni Haji, kwani hukumu yake inatoka lini? Kwa maana ya kile kinachotajwa. Nitajie mchezaji bora wa mchezo. Nani alistahili kuwa mchezaji bora wa mchezo kati ya John Raphael Bocco, Bernard Morrison, Chris Mugalu Mushimba, Louis Miquissone pamoja na Edward Manyama? Kwangu mimi natanguliza kwa John Raphael Bocco kwa kile ambacho amefanikiwa kukionyesha, magoli mawili, lakini kiwango bora kabisa. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma. Haya ni mambo 10 ya Ali Kamwe. Mimi